Mambo ni vipi? It's your girl Amore Sneakers. Kama kawaida niko hapa kusogezea stori zote ambazo zimehappen katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, bila kusahau Twitter. Mjini Instagram kumechafukwa sana. Hii ni baada ya watoto wengi kuzaliwa tarehe ya leo, especially watoto watatu wa mastaa ambao wameweza kuzaliwa siku ya leo, lakini mmoja amezaliwa jana, namaanisha tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2020, lakini wawili hawa wameweza kuzaliwa leo tarehe 10 mwezi wa 10 2020. Watoto hawa akiwemo ni star wa Bongo Movie, namaanisha wa Rose Ndauka. Rose Ndauka alikuwa ni mjamzito, lakini this time ameweza kujifungua mtoto wake wa kiume ambaye anaenda kwa jina la Halim. Ni jina ambalo wao wameweza kumpatia mtoto wake, namaanisha Rose Ndauka pamoja na mume wake Hafi ndo ameweza kuamua kumpa mtoto wao jina ambalo linaenda kwa jina la Prince Halim. Lakini kupitia akaunti zao za Instagram walikuwa na mengi ya kuandika, lakini pia machache kutuambia. Kwenye page zao wameweza kudrop na caption ambazo zinasema kuwa kupitia page ya Instagram ya Rose Ndauka ameweza kuandika ya kuwa Mama Harim, namshukuru Mungu umenifanyia amani. Lakini pia kwenye page ya mume wake Rose Ndauka, anamaanisha Hafi, ameweza kuandika ya kuwa leo nimekubali kuwa mwanamke ndiye hodari kuliko speech za wanadamu, na wewe mke wangu ni hodari kuliko wote na bora zaidi. Kwa hilo ninavutiwa na nguvu yako katika kushindana na yote uliopitia hadi kuzaliwa mtoto wetu. Ninasherekea na kusema asante kwa zawadi ya mtoto wetu mpendwa Prince Halim. Ni hayo ambayo mume wa Rose Ndauka ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kuwa akimshukuru mke wake Rose Ndauka kutuletea mtoto mwingine wa kiume. Manake Rose Ndauka once alikuwa na mtoto wa kike ambaye anaenda kwa jina la Navin, lakini this time around Mungu kambariki kapata mtoto wa kiume ambaye anaenda kwa jina la Prince Halim. On other side, wengi wetu tunajua kuwa Queen Darleen alikuwa ni mama kijacho kutoka kwa mume wake Isihaka, ambao wameweza kuhit sana na kapo yao. Hii ni baada ya yeye Queen Darleen kuolewa kuwa mke wa pili na kuonekana kuwa kuna tafrani fulani hivi kati yake yeye na mke wake Isihaka wa kwanza ambaye ndiye wengi waliokuwa wakimfahamu, lakini pia Queen Darleen akaamua kuolewa na kuwa mke wa pili wa Isihaka. Lakini back then Isihaka hakuwahi kujaliwa kuwa na mtoto yoyote. Inaonekana kuwa this time ndo Queen Darleen ameweza kumpatia mtoto wa kwanza Isihaka. Kupitia page ya Queen Darleen ameweza kuandika ya kuwa alhamdulillah, tarehe 10 mwezi wa 10 2020, baby girl Balkis Isihaka, thank you Allah. Haya ni maneno ambayo ameweza kuandika Queen Darleen. Kumbuka ya kuwa Queen Darleen pia alishawahi kufanya baby shower ya mtoto wake na kusema kuwa anategemea kujifungua mtoto wa kike ambaye pia walishampa jina la Balkis toka muda, ambapo kwenye baby shower ndo alisema rasmi kuwa mtoto wake ataitwa Balkis, na kweli this time around ameweza kujifungua na kumpatia mtoto wake jina la Balkis. Lakini pia haijamwacha Isihaka kuonyesha hisia zake katika ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha yeye kashika mkono wa mtoto, lakini pia kuandika caption ambayo inasema ya kuwa ya Allah, ni tarehe 10 mwezi wa 10 2020, tarehe ambayo haitakuja kujirudia. Umenijalia zawadi ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu mno, ila kwa ukubwa wako siku ya leo umeniletea, na si kwa ujanja wetu, bali ni kwa mapenzi yako kwetu. Asante na pole mke wangu, hujajua tu furaha iliyopo kwenye moyo wangu. Huyu malaika Balkis, nina mengi siwezi kuandika yote. Nasema alhamdulillah, don't give up, no respect. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuandika Isihaka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo akimtakia heri na kuonesha kwamba amejawa na furaha tele kupata mtoto wake wa kwanza ambaye anaenda kwa jina la Balkis. Lakini pia wana WCB, namaanisha mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia bila kumsahau dada na kaka yake Nasib Abdul, wameweza kudrop na wishes mbalimbali na kumpongeza Queen Darleen kupitia ukurasa zao za Instagram na kuandika kuwa Diamond Platnumz ameweza kuandika ya kuwa bless us with another nephew today, huku akionyesha picha amemshika mtoto. Lakini pia Esma Platnumz ameweza kuandika ya kuwa hongera ziende kwa wazazi kwa kupata furaha mliokuwa mnaisubiri kwa hamu, ila wekeni mbwa, kuna Uncle Shamte hachelewi kujifanya analeta maziwa ya kopo, kumbe anataka kuchukua jiko. Ni maneno ambayo ameweza kuandika Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpongeza dada yake Queen Darleen kwa kupata mtoto mwingine wa pili. Nikukumbushe tu kuwa Queen Darleen aliweza kuwa na mtoto au alijaliwa kuwa na mtoto wa kwanza ambaye ni wa kiume, ambaye ni mkubwa tu kabla ya kuwa Na huyu wa pili ambaye anaenda kwa jina la Balkis. Ina maana kuwa Queen Darleen ana watoto wawili, wa kike na wa kiume. As same as Rose Ndauka ana mtoto wa kike na wa kiume kwa sasa hivi. On other side, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na maanisha Joseph Mbilinyi, wengi wanamfahamu kwa jina la Sugu, ameweza kuzawadiwa au kujaliwa kupata mtoto mwingine wa kiume ambaye ameweza kumpatia jina la Freeman. Mtoto huyu ni anaweza akawa mtoto wa tatu kutoka kwa Sugu. Once Sugu ana mtoto ambaye ameweza kuzaa na mwanamke ambaye anaenda kwa jina la Faiza, ambaye mtoto wao anaenda kwa jina la Sasha, lakini pia back then alikuwa na mtoto na saizi tena ana mtoto. Jumla anakuwa na watoto watatu. Huyu watatu saizi anaenda kwa jina la Freeman ambaye amezaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020, namaanisha siku ya leo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Joseph Mbilinyi ambaye anaenda kwa jina ambalo anatumia Instagram Jongwe, ameweza kuandika ya kuwa mimi na familia yangu tunaendelea kumshukuru Mungu. Asubuhi ya leo tumejaliwa kupata mtoto mwingine, amezaliwa kwa hospitali ya wazazi Meta jijini Mbeya na tumempatia jina la Freeman. Asante. Ni maneno ambayo Joseph Mbilinyi aka Sugu ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kuwa akimshukuru Mungu kupata mtoto mwingine ambaye ameweza kumpa jina la Freeman. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hayo. Ni hayo ambayo nimekuletea leo na yamechafua sana Instagram kuona watoto wengi wamezaliwa tarehe 10 mwezi wa 10, wengine tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2020, ambapo wamechafua sana na macaption mbalimbali na wishes na pongezi nyingi sana zimeenda kwao. Ni kutoka kwa mastaa mbalimbali ambao wao wanafahamiana nao na wameweza kuposti katika kurasa zao za Instagram. It's all I've got today. Usisahau kusubscribe, kulike na kuanguka na comment hapo chini kupitia Swahili Media. It's always your girl Amore Sneakers. Stay safe, take care. It's weekend. See you next time.